Oh, asante sana kwa majina, naitwa Gabriel Ngoshi nikiwa kwenye Basibe TV. Nyuma ya kamera ni Gabriel Ngoshi vile vile. Na leo tumeamua kumtembelea mama ambaye anaweza kutufunza mengi katika dunia ya sasa na kwa ajili ya mambo anayoyafanya ni mengi, siwezi jua kuyataja, labda yeye mwenyewe anaweza kuyataja, maana dunia ya sasa inapelekwa na mambo mengi na inaomba watu kama hawa ili tujue mengi. Amjambo mama.
Si jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Gabriel Ngoshi, sijui unaitwa nani?
Mimi kwa jina maarufu naitwa Mama Lolo, kinitaka najua Sauda Rajabu, jina langu halisi ni Sauda Rajabu.
Okay, safi. Tuko mbele ya Mama Lolo akiwa mbele ya microphone ya Basibe TV, na kwa sasa tunasikia kwamba Burundi unafanya kazi nyingi ambazo labda zinachangia kwenye jamii. Vipi kuhusu kazi ambazo unazifanya kwenye tasnia ya sinema ya Burundi?
Mimi nafanya kazi nyingi sana. Kwanza mimi nilikuwa mwigizaji wakati wa tangia nimeanza kuwa mwigizaji tangia 2011 ndio nimeanza kuwa mwigizaji.
Kuanzia mwaka 2011 ndio ulianza kuwa mwigizaji, na ulianzia kwenye kundi gani?
Kundi lilianzia ni kundi la Mugisha, inaitwa Mugisha Company. Ndio nianza ndio mara ya kwanza mimi kutoa movie.
Okay, umeshiriki kwenye Mugisha Company na umefanya sinema ngapi pale?
Mimi bila kusahau, kama sikusahau, nifanya sinema ya kwanza inaitwa Kiboko Yao. Ya pili inaitwa Naona Ahadi, kama sikusahau.
Na kwenye hiyo Kiboko Yao Ahadi, watu wanaweza kuzipata kwenye channel ya YouTube au kwenye marezo sosio?
Ndio unapata kwenye channel YouTube utaipata kabisa, kuitafuta utaipata.
Okay, na ulishiriki.
Utafuta Kiboko Yao utaipata.
Asante sana. Ulishiriki kama nani?
Mimi Kiboko Yao nishiriki kama vile mshangazi.
Ulishiriki kama shangazi.
Shangazi, alafu kwenye Ahadi nishiriki kama mama wa mwanamume.
Okay. Kwa sababu tunaona casting yako so unapaswa kupewa sehemu ambazo zinakustahili. Na kisha kushiriki kwenye Mugisha Film Company, kuna kundi lingine ambalo uliwahi kushiriki ndani?
Ndio nilianza kundi nilianza kuingia ilikuwa inaitwa Umoja.
Ndio.
Umoja Entertainment ndio nianzia.
Ndio.
Baadaye wakageuza hivi na kuwa Utamaduni. Ndipo niko mpaka sasa niko kwenye Utamaduni.
Okay. Uko Utamaduni kwa Pesa Shroff ambaye ni presidenti wa kundi hiyo.
Ndio. Ndio president wetu kabisa, ndio huyo mimi mpaka sasa niko kwenye ule Utamaduni mpaka sasa.
Okay, asante sana. Na Utamaduni uko kama nani pale? Kwa sababu ni nani, ni kundi kubwa, ina washauri, ina mapresidenti, ina makatibu na mambo mengine.
Mimi niko cheo changu kinaitwa coordinatrice, sijui Kiswahili ni aje. Ndio
Coordinatrice ni kama tuseme ni kama kwenye orodha ya watunzi ya waundaji wa kile kikundi.
ndio niko na hicho cheo, ndio changu coordinatrice, ndio cheo changu hicho.
Ndio. Ndio. Na kwenye Utamaduni umeshafanya sinema ngapi?
Naona ni nyingi, zinafika sema 4 au 5 hivyo.
Sinema 4 au 5. Asante sana. Umeshafanya kazi nyingi. Takriban sinema 6 ambazo umeshiriki kwenye Burundi Movie.
Utamaduni. Naam.
Okay. Sasa ulipendelea nini mtu kama wewe? Kwa sababu tunasikia kwamba unapokuwa kwenye makundi za sinema au unafanya vitu kama vya vijana, tunapozoea Afrika au Burundi, watu wanasema kwamba labda ni ukosefu wa kazi. Ulipendelea nini kuingia kwenye makundi ya sinema Burundi?
Kwanza cha kwanza nitafuta kwanza familia.
Ndio.
Napokuwa kwenye kundi la sinema nakuwa na watoto, nakuwa na wakaka, nakuwa na yani nakuwa na watu wanakuwa ni wengi, alafu nakuwa niko katika familia.
Ndio.
Mtu anakuambia sijui unacheza sinema una kazi. Sinema ni kazi. Hiyo ni kazi.
Ndio.
Sinema ni kazi. Watu wasielewe tu sinema sio kazi, ni kazi.
Ndio.
Sinema ni kazi.
Ni watu wachache ambao wanafahamu hiyo kwamba ni kazi, na ukiangalia vizuri watu wengi wanadhani kuwa watu wanaenda kupoteza muda. Unaweza kuambia watu kwa ajili ya kutumikisha ile kauli ya kusema kuwa watu wanapoteza muda kwenye sinema?
Sio kupoteza muda. Kwanza ni kwenda kutafuta ujuzi na elimu.
Ndio. Ndio.
Unafanya vitu ambavyo wenyewe vya kimaendeleo. Tusikie mtu anasema hana kazi yule ndio maana kufanya vile. Hapana, ni kazi. Sinema ni kazi, sinema inalipa. Inalipa kabisa. Useme tu uache sijui siendi kwa sinema, siendi kwa makundi, hapana. Nenda kwa makundi uone, yani uone mbele vitu vya mbele.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Na nje ya sinema, kwa sababu tunajua kuwa Kuna maisha mengine ambao watu wanaishi, au tuseme kama kwenye sinema ni mtu gani ambaye amekufanya wewe uingie kwenye sinema?
Kwa kweli sisemi uongo. Kwa sinema tuseme Tanzania, niliwahi kumpenda Kanumba sana.
Marehemu Kanumba.
Marehemu Kanumba na Ray ndio watu wangu nilikuwa napenda sana. Alafu mwana wake nilimpenda Johari sana na Wema Sepetu. Ndio watu ambao kwenye nilikuwa napenda kabisa wanaigiza na kwa wananifurahisha sana.
Asante sana. Na yani unampenda marehemu Kanumba, ukampenda Vincent Kigosi na Wema Sepetu.
Ray na Wema Sepetu. Ndio.
Ah, okay. Sasa ni mangapi ambayo umeona kuwa ni faida sana kuwa kwenye kundi la filamu na umefaidika nini sana sana?
Kwanza faida ya kwanza nimefaidika kuona niko na familia.
Ndiyo.
Faida ya pili, naona kama hii mtu anaweza kupa kitu kama vile concept ushauri. Unaweza kucheza sinema za ushauri, mnakatazwa hichi, mnafanya hichi. Yote ni faida kubwa nimepata.
Asante sana. Sasa kwa utamaduni, ni kijana yupi akiigiza afu unajisikia kuwa kweli amekuteka?
Sisemi uongo.
Na ni msichana yupi? Yani unipatie watu wawili. Msichana ambaye akiigiza akiwa kwenye stage afu akiigiza unajihisi kuwa umemuona Johari. Cha pili, ni kijana yupi kwenye utamaduni au Burundi akiigiza unahisi kwamba labda unamuona Kanumba au amekukumbusha mambo mengi kumrisi marehemu Kanumba?
Kwa kweli bila kusema uongo, Basamu anapocheza mimi nafurahi. Alafu wa pili kwa wanawake, pako binti anaitwa kwa sasa lakini anaitwa Lea.
Ndiyo.
Lea akicheza huwa nafurahi kabisa.
Unampenda Lea na unampenda Basamu.
Ndio. Ndio.
Vipi, nasikia pale kwenye kundi lako kuna Mashakado, kuna nani, kuna Richi, kuna sijui kuna huyu anaitwa Baba kama njoo Baba.
Baba, wote waigizaji wazuri sana.
Ehe.
Pako Mashakado akiingia kwenye stage raha sana. Baba ndo kabisa nafunika. Alafu Rich ni bosi, akicheza kibosi anakwenda, akicheza kiuboi anakwenda. Yaani chochote akicheza anakwenda.
Na nikikumbuka kuwa marehemu Kanumba aliwahi kuongea hiyo kwamba msanii akiwa na vipengele vitano ambavyo vinapeleka uhusika wake kwenye sinema. Yaani unajikuta anacheza mwanafunzi, anacheza kwa bosi, kwenye uboi, yani kwenye maisha ya kawaida yupo.
Na Rich yupo kabisa kila nafasi yuko.
Yani
Alafu kwa Simo Mashakado, mtoto yuko. Kwa mtoto kulia sasa anampenda kulia. Yaani sena kulia ni wa kwanza mkubali.
ye Mashakado.
Naam.
Okay, na kuhusu nasikia kwamba utamaduni una wanawake wengi na wasichana wengi ambao labda wanaweza, ila Lea umempendea nini?
Ndio. Mpenda ile sabuni akicheza. Wako mapena pako Lea na Cynthia, pako Cynthia mwembamba, pako Cynthia mwingine mnene. Lakini ile Cynthia wa Cibitoke huwa anapenda akicheza, Lea akicheza anafurahi kabisa. Kwa watu wawili wanifurahisha sana.
Vipi kuhusu uongozi wa Pesa Shrof kwenye kundi la utamaduni na yani unawafurahisha wanamemba au?
Kwa nafurahisha tena kitu nilikuwa napendea utamaduni, tuna kiongozi shupavu.
Ndio.
Pesa Shrofu namkubali kwa hali na kwa kitu chochote kile, yule baba namkubali.
Ndio.
Ndio maana nimeng'ang'ania kuwa mtamaduni sababu yeye anaongoza kitu chake vizuri, na ndio maana nimeng'ang'ania kuwa mtamaduni sababu ya Pesa, naona anaendesha vizuri kundi lake, na ndio maana niko mpaka sasa kwa utamaduni, na sijui nitatoka labda umauti.
Ndio. Vipi kuhusu mfumo ambao wanaofanya kwa ajili mnacheza sinema? Nasikia kuna sinema zingine zinaenda Tanzania na zinaenda kuchangwa kwenye sinema za Tanzania. Ule mfumo ambao nyinyi mnafanya kwenye utamaduni wa kushuti sinema Burundi, afu image zinaenda Tanzania, zinaeditiwa Tanzania, afu zinaingizwa kwenye image za kule kule Tanzania. Vipi, zinawafurahisha au hiyo tabia inawafurahisha nyinyi kama wasanii, au kuna chochote kile ambacho mnaweza kutuambia sisi kama vile wadau, sisi kama vile wambea ambao tunafuatilia sana kazi zenyu?
Mimi kwa naona kama ni maendeleo.
Ndio.
Maendeleo kwa sababu tunataka tuunge udugu wa Burundi na Tanzania. Naona sio vibaya.
Ndio.
Kama anafanya vile yuko na akili, ndio maana anafanya vile. Tuacheze sinema huku inaenda Tanzania ili nini? Tushirikiane Burundi na Tanzania. Tuwe kitu hichi kimoja.
Kimoja. Vipi kuhusu Haji Adam? Kwa sababu tumeona amekuja akafanya filamu hapa takriban filamu 5, na ameshirikisha wasanii sana sana wa hapa hapa kwetu, hususan wasanii wa utamaduni.
Wa utamaduni nilikuwemo na mimi.
Ulikuwepo kwenye hiyo filamu. So Haji Adam, kuna tegemezi zozote zile au mnategemea nini kutoka kwa yule msanii? Kwa sababu ni msanii anafahamika sana kwenye nchi ya Tanzania na anafanya mazuri. Mlivyompokea hapa, ni kitu gani ambacho wao ulifaidika na unaona kwamba mbele kuna matunda?
Mimi naona mbele kuna matatizo kwa sababu alituambia, alituahidi itakapotoka na nyie mtakula, mtakunywa soda zenu, mtakula, mtafurahi. Alituahidi hicho kitu, lakini tunakisubiria sasa.
Ndio. Kwa sababu hicho kitu aliwaambia kwamba hiyo sinema ambazo amefanya hapa na amewashirikisha kitaleta matunda kesho, na mnategemea kwamba hayo matunda yatakuja.
Ndio alituahidi kabisa. Ndio.
Naona utamaduni una vitu viwili ambavyo vinakuwa kama vile vinabadilika, hususani kwenye filamu za hapa na filamu za Burundi. Vipi, kuna kundi lingine liko Tanzania la utamaduni?
Yaani kusini najua pana utamaduni wa Tanzania na wa Burundi. Na tuko na kundi la group, tuseme group ya watu wa Tanzania na Burundi.
Ndio.
Mimi ndio nafahamu hilo.
Okay mama, tugusie maisha ya kawaida. Tumeshasikia kwamba kwenye filamu kweli umeipenda na umetushauri mengi, na sijui unaweza kuambia nini watu kwa ajili ya kupenda kazi za Burundi za filamu, yani kusapoti kazi za filamu.
Nilikuwa naomba watu wa Burundi tusapoti kazi ya filamu, sababu filamu ni kazi. Ni kazi kama kazi zingine.
Ndio.
Sio tudharau tu ndio fulani amekwenda kwenye kucheza masinema mtu kumsema anakosa kazi. Hapana. Ni kazi.
Ndio.
Ni kazi kabisa.
Yaani unahimiza hata na vijana kujiunga hata kwenye kundi la utamaduni.
Nawahimiza vijana watu waingie mkundi wa utamaduni, sababu utamaduni ni kundi lizuri na kiongozi mzuri.
Hakuna sheria yoyote.
Hamna. Yaani maana sheria kuingia, unaingia unaandika barua. Unaandika barua, na kuandika barua ndo unaingia.
Ndio.
Unasubiria barua ijibiwe.
Ndio.
Kishajibiwa ndio sasa unaingia. Yaani kuandika barua unasubiria.
Ndio.
Barua kishajibiwa ndio unakaribishwa direct, unaingia kwenye utamaduni. Hakuna shida yote.
Okay, nasikia kwamba ni virahisi hata na mimi na ndugu ambao alikuwa ananiuliza, na mimi naweza taka niingie kwenye kundi la filamu kwa sababu ameona linki ya Zuena, akaona linki ya ile filamu ya nani ya kuna filamu yenyu mumefanya inaitwa kama Ahadi.
Ile kiboko yao ile. Ahadi. Ndio.
Nimeona kweli munajitahidi na ni historia ambayo imegusa nafsi za watu, kwa sababu nimejikuta hata na mimi nimependa.
Ndio.
Kwa hiyo tuingie kwenye maisha ya kawaida, maana nyuma ya sinema, nyuma ya pazia kuna maisha mengine ambayo yanaendelea.
Ndio.
Kwa sasa mama, wewe kama mama ambao unaendesha familia kwenye maisha ya sasa ya Burundi.
Kwa kweli sababu sana napenda chichama, tuseme hili kundi langu la utamaduni, nitakuwa nalifunga muda wa kufunga. Tunafanyaga mazoezi saa 10.
Ndio.
Nachoweza kuanzia asubuhi mpaka saa 10 nafunga duka, naenda mazoezini.
Okay, sawa. Tuguse kwa ajili ya familia. Una watoto wangapi kwa sasa?
Mimi kawaida niko na watoto watano.
Watu watano.
Ndio.
Na wewe ndo unawahudumia.
Ndio.
Kuhusu huduma yoyote ile, hakuna msaada mwingine unapata kuhusu kuhudumia wale watoto?
Msaada naupata familia mbalimbali na watoto wangu wako nje wawili, alhamdulillah wananisaidia, wanatuma pesa ndogo ndogo za kunisaidia mimi na watoto wangu.
Ndio. Tunasikia kwamba uko kwenye makundi ya wamama vile vile hata wababa wanashiriki. Nadhani ni hivyo.
Ni kundi langu la kwanza inaitwa Shirahamu Tuzobaho.
Shiramo tuzobaho.
Tuzobaho ilikuwa kiongozi wetu alikuwa anaitwa Ndoi, lakini kwa sasa hayupo, yuko nje ya nchi.
Ndio.
Na hapo nilikuwa na mama mwingine, mama kiongozi wetu anaitwa Emerance, na nampenda sana mama, nampenda sana mama huruma, mama yani maana yake tukishakuwa kwenye kundi letu tunaona ndio mama.
Ndio. Ndio.
Huyo Emerance anaitwa, kitaka kusema mwali ni mwali, Emerance ndio jina lake, lakini mama ni mama kabisa yule.
Ndio. Sasa na hilo kundi ambalo upo ndani, hilo la kwanza, kuna kundi lingine?
Ndio inaitwa kundi la Buyenzi. Kundi la Buyenzi linaitwa linatoka kidogo, yani Wananuru.
Wananuru.
Ndio.
Nimeshawahi kusikia hiyo Wananuru kwenye sherehe moja hivi ya harusi.
Naam, Wananuru na wenyewe wanasaidiza ukiwa mgonjwa, ukiwa na harusi, ukiwa na kilio, maana yake wanajitolea kabisa.
Wananuru nasikia kuwa
Na ili kundi la Tuzobaho vile vile tuko na kiongozi shupavu.
ndio.
Maana yake akisema leo umeingia kwa mganga unaanza kupeleka chakula, yani mnakuwa kama yani leo namba tuko kwenye manamba. Kazi ya namba fulani lazima unakuwa rahisi sana kupeleka chakula.
Ndio. Sasa nilikuwa naulizia tena kingine kitu. Hiyo Wananuru Tuzobaho zaidi mnasaidia watu kupitia nini? Yaani mnawasaidia watu au kuna profi yoyote ambao watu wanafaidika kwenye hilo kundi?
Kwa kweli ipo. Sababu tunafanya kwanza mzunguko wa pesa Wananuru.
Ndio.
Kila siku, kila baada ya Ijumaa tutafanya 4,000 wanakupokeza pesa yako.
Ndio.
Baadaye tena ukiwa uko mgonjwa tunakuchangia franga 5,000 5,000, kila mtu 5 5 5 5. Tuko watu kiasi watu 16. 5 5 wanakuletea kama uko wanawahi mapema kama uko kwa mganga.
Ndio. Ndio.
Unatoka kwa mganga hiyo pesa yenyewe inakusanywa kwa dakika.
Na tuzobaho ni hivyo hivyo. Ukiwa mgonjwa, pesa wanakukusanyia pesa, unalipa. Hata ushafika nyumbani, wanakuambia pesa ya madawa hizo. Tena pesa sio ndogo.
Okay. Nasikia kwamba ni kundi la faida na linaweza kusaidia watu wengi. Vipi, watu wengine wanaruhusu kujiunga?
Unaweza kujiunga, hamna tatizo lolote.
Hakuna condition yoyote?
Hamna. Kama tuzobaho kujiunga, unaonana na mama presidenti anaitwa Mwali, mnazungumza naye, unajiunga. Na yeye ana nuru vile vile. Yeye anasema kondisio mengi. Wewe ni kuingia tu na kusema nakuja kujiunga. Unaandika kwenye kitabu basi.
Asante sana. Tuko mbele ya Mama Lolo, ni mama shupavu ambaye anajihusisha na mambo mengi ya maendeleo na anachangia sana kwenye tasnia ya filamu Burundi, na vile vile tunamshukuru sana kwa usikivu na kwa sababu tumemfuata nyumbani kwake. Hapa tuko nyumbani kwake, tumeona vema tumfuate kwa sababu tupate mawili matatu kutoka kwake. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba usisahau kubonyeza kengele ya subscribe, like na comment ili kupata mambo mengi kutoka Basibe TV. Na vile vile tungetakiwa kumuacha mama aendelee na shughuli zingine, kwa sababu tunaona yuko anapika futari na anajiandaa kwa sababu ya kusali na mambo mengine.
Nashukuru sana.
So tulikuwa tunataka tu tumalizie hapa na kumwambia mama asante, na tunashukuru kwa kutukaribisha nyumbani.
Na nyie asante. Na mimi asante pia.
Asante. Tulikuwa tunataka tu uwashauri watu kidogo, dakika hata moja au sekunde 30 ili watu wajue na watu wapate kujifunza mengi kutoka kwako.
Karibuni tena.
Vipi, kuna ushauri wowote unaweza kufundisha watu kwa ajili ya maisha ya sasa?
Nilikuwa nataka kuwashauri watu msilee mikono, tufanye kazi na mfahamu kama kazi ni kazi. Hata mwenye kuzoa vyoo ni kazi. Ukichukua nani tuseme unaenda sokoni unanyoa vitunga barabarani unatia kwenye kichwa ni kazi. Sanaa ni kazi, sanaa ya muziki ni kazi, sanaa ya kuigiza ni kazi. Kazi ni kazi. Nilikuwa naomba watu waje kwa wingi. Mimi niko mwana utamaduni. Karibuni tena, karibuni sana kwenye sanaa ya utamaduni ya filamu.
Okay, asante sana. Tuko mbele ya microphone ya Basibe TV na nikiripoti mimi ni Gabriel Ngoshi. Nasema asante, support sana kwa manager wangu Romis Network ambaye ananifasha mpaka hapa sasa. Niko mbele ya huyu mama na anazidi kunifanya mimi nizidi kuvimba hapa mjini Bujumbura, na nenepa na vimba ni kwa sababu ya Basibe TV na kwa sababu ya Romis Network. Chao chao, asante mama, bye, tunashukuru.
Bye.